Kuweza kunipa fursa hii kuweza kuzungumza na wasikilizaji wetu wapenzi wanaotusikiliza hivi sasa kila ifikapo saa 2:30 na kuendelea mpaka pale mida ya saa 4 katika idhaa yetu hii ya 90.9 Chuchu FM, hususan katika kipindi hiki cha kuzungumzia sayansi iliyomo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Mara nyingi Qur'ani ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu katika nyanja mbalimbali, nyanja ambazo Qur'ani yenyewe tayari imejitosheleza, haina mapungufu. Mapungufu unawezekana ukawa nayo wewe tu mwanadamu, lakini Qur'ani yenyewe ipo katika hali ya mustawa sahihi, labda tu wewe mwenyewe uwe haufahamu vizuri. Ndio maana tukaita hii ni yanabiul maarifa, yani ni kisima cha maarifa. Na hizi darasa zinakwenda moja kwa moja kutoka kwa Gogo al-Bahri bin Taimia, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, sambamba na Samahtu Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani, katika kuhakikisha we unaifahamu vyema Qur'ani na unafahamu vyema kabisa sayansi iliyomo ndani ya Qur'ani. Sayansi ambayo iliyomo ndani ya Qur'ani yenye kuleta tija na msaada mkubwa kabisa katika afya na maisha yako wewe mwanadamu, kuanzia hapa leo duniani kupitia kaburini mpaka siku ya Kiyama. Hivyo basi, pasina kupoteza muda, mpenzi msikilizaji unayetufuatilia hivi sasa, siku ya leo bado tupo katika mwendelezo ule ule katika sayansi ile ile iliyomo ndani ya Qur'ani, ambapo katika ile midadavuo, ile mibainisho, kule kuchanganua mambo muhimu yaliyomo ndani ya Qur'ani na kadhalika. Jambo kubwa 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 kuliko yote yaliyozungumzwa ni jambo la siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala. Jumamosi hii ni Jumamosi ambayo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala watu tapata zawadi mujarabu kabisa, tunasema juriba wasaha mirara. Ni zawadi ya Al-Ghamusi. Al-Ghamus ni miongoni katika zawadi mujarabu sana ambazo tokea siku ya jana Dr. Al-Allama Muhtaram Al-Ghazali Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya aliweza kuizungumzia jinsi namna ya utendaji wake wa kazi, jinsi namna Qur'ani ilivyobainisha katika zawadi hii ya Al-Ghamusi kwa mujibu wa wanachuoni na madaktari na wanasayansi wa sasa ambao tunaoanisha sayansi iliyokuwa bora kabisa ndani ya Qur'ani na kuonyesha na wanasayansi wa sasa. Inshallah nisiseme mengi kabisa, mimi namuona al-akhi samahtu Sheikh mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra ikiwa anaendelea pale kutengeneza majambo ili kuyaweka katika mustawa uliokuwa mzuri kabisa, na kadhalika anamuona muhtaram muheshimiwa huyu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, mwamba wa miambani Al-Ghazali akiwa yuko tayari kuweza kukuletea mambo makubwa na mazito, hususan ataanzia pale ambapo siku ya jana tuliweza kuishia katika zawadi hii ya Al-Ghamusi. Zawadi ya Al-Ghamusi ni zawadi ambayo itakayokuja kutoka siku hii ya Jumamosi, yani Jumamosi hii pale maeneo ya Bububu kwa Abiola, mida ni kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Hivyo basi, nini Ghamusi inafanya? Katika mambo gani zawadi hii ya Al-Ghamusi inafanya? Haya si maneno yangu wala siwezi kuzungumzia, bali mwenyewe yupo Ibn Taymiyyah Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali atayazungumza, na utaona kwamba wewe vipi unaweza ukaipata zawadi hii Al-Ghamusi. Na kadhalika unatakiwa ujitathmini hapo ulipo kwa yale yatakayozungumzwa, umtathmini ndugu yako, umtathmini jirani yako, ili uweze kuona vipi zawadi hii ya wiki hii ya Jumamosi hii Al-Ghamusi vipi inafanya kazi yake. Inafanya vipi kazi? Ina matukio gani? Inafanya kazi katika mtindo upi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Al-akhi samahtu Sheikh Sabasibu Al-Kubra, mwamba wa miambani.
Yalla. Naam.
Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah akitufanyia wepesi siku ya Jumamosi hii Pale Bububu kwa Biola saa 1 kamili asubuhi tunakwenda kupokea zawadi mujarabu ya Alghamus ambayo tokea siku ya jana Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazali aliweza kuidadavua na leo ataendelea kwa ndani zaidi. Yani hapo ulipo mpenzi msikilizaji, usiondoke, sikiliza umuone Google Bahri Sheikh Yusuf anazungumzaje. Sasa Sheikh Sabasib Al-Kubra mwamba miambani, tunaelekea Jumamosi ya Alghamusi.
Yallah.
Nini unataka kumwambia mpenzi msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa, hususan katika suala zima na ukubwa wa zawadi Alghamus, kwa mujibu wa Qur'ani, sayansi iliyomo ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu Sheikh.
Naam, awali yote niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
tupo katika idhaa hii na wakati mwafaka sana, wakati ambao watu wengi wamekuwa wakiusubiria kwa hamu sana.
Naam.
Ni watu wengi, imefika wakati kwamba ikifika saa 2:30 katika mida kama hii ambayo tunakuwa vipindi vyetu vinakuwa vinaanza, basi wanaacha kufanya kila kitu kwa sababu wanaamini kwamba kuna makubwa ambayo yanakuja kupatikana kupitia kipindi hichi.
Naam.
Wamezungumza wasemaji wa awali, Sayyid Sheikh Abdullahi Mwana wa Bunda, mmoja katika watu ambao wamezungumza mazuri mashallah.
Naam.
Lakini pia Sayyid hapa Sheikh Yusuf na Makate ametangulia kuelekeza umma kwamba nini ambacho kipo mbele yetu.
Naam.
Kwa upande wangu mimi nikwambieni tu kwamba wapenzi wasikilizaji, hakika ni wakati wa kujiandaa. Tujiandae kuelekea siku hiyo tukufu, siku ambayo itakuwa ni kubwa, na naita tukufu kwa sababu pia kutakuwa na jambo tukufu pia, jambo lenye umuhimu wake, kwa sababu ni jambo ambalo linatengeneza maisha ya wengi, ni jambo ambalo litaweza kuleta faraja ya wengi ambao ilikuwa imetoweka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya Jumamosi na ni zawadi ya kipekee ambayo inakuja Algamus. Ukisikiliza namna ilivyo, Gamus ni nani? Kwa kuiandika hii utaita Aljamus, lakini unapoitamka tunaitamka Algamus.
Gamusi. Naam.
Na wana Belga na wana kwa ni fursa ya kipekee kwamba mpenzi msikilizaji, jiandae kuipokea hii Gamus.
Naam.
Gamus ina nini inafanya? Ina masala makubwa ambayo inayafanya, miongoni mwayo machache Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, mwamba huyu mheshimiwa, alianza kuzungumza jana na watu wengi wakawa wamepata kuelewa kwamba kumbe jambo linalokuja lina ukubwa zaidi. Naweza kusema kwamba kila kinachokuja huwa kina ukubwa na ubora zaidi kuliko ambacho kimetangulia. Kama ambavyo watu wameweza kupata istifada nyingi na kubwa kupitia Alhana, Zawadi Alhana, basi mimi nasema kwamba kwa kweli, kwa ukubwa wake wa hii Algamus, basi mambo mazuri yanakwenda kupatikana pasi na shaka yote. Na leo ndio kama tunaianza hii Algamus kuizungumza. Siku ya jana ilikuwa ni kama taarifu tu, na lakini nikwambieni wapenzi wasikilizaji, unajua hata afya ya mtoto, ukiona mtoto amekuwa mzuri, ana akili nzuri, anafanya vizuri, wataalamu wanasema inategemea na namna gani mtoto huyu alilelewa kuanzia wakati mama yake akiwa katika mimba. Lakini sio tu mimba, kuanzia wakati wanamtafuta huyu mtoto, wazazi wake walikuwaje, walimtafuta kwa maandalizi gani?
Mm.
Wako watu ambao wanazaliwa mashallah, lakini wanazaliwa pasipokuwa na maandalizi. Ni tofauti sana kama mzazi itakuwa anahitaji kuingia katika kupata riziki ya watoto, basi wakawa wanajitambua, wanasema mke wangu, mke wangu, mume wangu, sasa hivi tunahitaji kupata mtoto.
Naam. Mm.
Ina maana hawa watafuata taratibu ambazo zinazoweza kutoa mtoto aliyokuwa bora, watakuwa wamejiandaa na kwa mazingira yaliyokuwa salama. Lakini maskini Mungu, na hasa hasa wenzetu ambao wamechukua maisha haya ya Kiislamu, ingawa wao sio Waislamu, wengi wao wazungu.
Mm. Mm.
Wazungu wao wanamfuata Mtume Muhammad na wanafuata maelekezo ya Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wazungu wanathamini sana, waufika sehemu baba na mama.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, wakati umesema hivyo nimekumbuka maneno ya mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa ambaye ni bwana mkubwa Kishki, na namzungumzia Abdul Hamid
Naam, naam, naam,
Mm.
Kishki. Bwana mkubwa huyu alisema, amewahi anasema, zurtu ila al-Ifriq ila al-Amriqa, anasema wal Auruba, anasema niliwahi kutembelea katika nchi za Amerika pamoja na Ulaya.
Mm. Mm. Mm.
Anasema fawajadtu lislama falam ajid lmuslimin, lakini cha ajabu nilikuta Uislamu ndo umeenea huko, lakini Waislamu hakuna.
Taban.
Lakini cha ajabu anasema nikarejea katika bara Arab pamoja na Afrika, fawajadtu lislama fawajadtu lmuslimin falam ajid lislam. Nasema nitachoshangaa ni kwamba nikarudi katika bara Arabu huku pamoja na baadhi ya nchi za Afrika, lakini cha ajabu nikakuta kuna Waislamu wengi sana, lakini Uislamu wenyewe haupo, ushajiondokea zake.
Naam, naam.
Sasa wanafunzi wake wakapata shida kidogo, wakamuuliza, hapa umetueleza maneno ambayo yanahitaji kidogo kuyafanyia tabiini. Unasema umekwenda Ulaya umekuta Uislamu lakini Waislamu hawapo. Umekuja bara Arabu umekuta kuna Waislamu wengi tu, lakini Uislamu wenyewe yani haupo. Sasa hii inakuwaje? Akasema naam, nimekuta katika ardhi ya Ulaya pamoja na Amerika watu wanafata utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad, walaisu bimuslimin, lakini wao wenyewe si Waislamu, ila wanafata yale ambayo Uislamu unataka wawe hivyo. Lakini cha ajabu anasema katika bara Arab pamoja na Afrika huku, anasema nikakuta Waislamu wengi sana, wapo wengi mno, lakini Uislamu wenyewe haupo, kwa maana majina yao ni ya Kiislamu, inawezekana na madrasa wanasoma na wanahimizwa sana kufanya hivyo, lakini kile ambacho kilichoelezwa na Mungu na Mtume wala hawana mpango nacho. Yani ndo Waislamu wapo, Uislamu hakuna, lakini kule Uislamu upo, Waislamu hakuna, katika hali za namna hiyo. Hapo nitaka tu nijaribu kuongezea hapo wakati uliposema kwamba wapo watu ambao katika bara la Amerika huko pamoja na Ulaya wanafata baadhi ya taratibu za Kiislamu.
Naam.
Naam.
Taban, taban. Hakika Sayyid Doktor, ndugu wasikilizaji, huyu ndio Sheikh Yusuf Diwani, mmoja katika hazina ambayo Mwenyezi Mungu amewekeza katika kichwa chake.
Naam.
Yaani unapogusa jambo tayari yeye anajua, na tayari moja kwa moja kuna frequency fulani inafunguka na unaweza kumsikia kabisa kwamba analisherehesha jambo katika mazingira mzuri kabisa. Ama niseme kwamba ni hakika kabisa, tena hakika kweli kwamba watu wenzetu wazungu wao wanapohitaji familia, kutengeneza familia, basi huanza kujiandaa baba na mama, na wakajiandaa wao ambao ndio wanakwenda kumtafuta mtoto, wanajiandaa kwa mazingira yaliyokuwa bora, na watajiandaa maana yake kuanzia lile tendo ambalo linamfanya mtoto apatikane, wataliandaa katika mazingira bora yanayofurahisha, na hata mama yatamfanya kuwa zile ihsasi zake zitakuwa zipo katika nashawa, zipo katika
Naam.
Nishwa, dhirwatu nishwa ile.
nishwa iliyokuwa nzuri, yani ndio katika uchangamfu uliokuwa bora. Unajua kuna watu wanakutana na wake zao, wanawake mashallah, unafika sehemu unashangaa kwamba wanakutana mke na mume, hali ya kuwa zile hisia za mmoja katika wao, hasa mwanamama, unampata ziko gamid, yani zimeganda. Hisia zinapokuwa zimeganda, kwa maana mwanamama hayuko tayari, mwili wake hauko, anaweza kuwa yeye yu tayari kwa jambo, lakini mwili ukawa uko tofauti, haujaandalika.
Mwili unakataa. Naam.
Moja kwa moja hii tunasema ni ihsasu zinakuwa ni gamid, yani hali ambayo inaweza ikaleta athari kwa kile ambacho kinachokwenda kutengenezeka pale.
Naam.
Unajua hata mbegu tu, ukipanda mmea katika mazingira ya mbegu ambazo ni dhaifu, zinaonekana zina wadudu kama ni mahindi, utarajia kwamba hata ile mmea ambao unaota unaweza ukaota ukiwa una mapungufu pungufu, unaona.
Una udhaifu. Udhaifu.
Unajua umesema hivyo, namkumbuka pia Abdul Fattah Saidi Tukhi al-Falaki.
Naam, naam,
Anasema na hata ukienda kumsoma bwana mkubwa Dr. Muhsin Aqil.
naam,
Muhsin Aqil pia ameeleza, anasema kumbe zile tunazoziona zile chromosomes wanasema ni kama ulimwengu au dunia jinsi unavyoiona.
naam, naam,
Faminhumul qasir, katika wale chromosomes wapo ambao ni qasir, wafupi. Faminhum at-tawil, faminhum as-samin, wa minhum an-nahif, Lakini yani miongoni mwao wapo ambao warefu, wapo wanene, wapo wembamba, wapo katika hali za namna hiyo. Wa minhum ad-dhaif, na miongoni mwao wapo dhaifu. Wa minhum dhurrasain, wapo wenye vichwa viwili, wapo wa minhum al-a'raj, wapo ambao ni vilema, wa minhum dhawil amrad, wapo wenye maradhi mbalimbali katika zile chromosomes ambazo zinapatikana kwa mwanamume. Sasa katika ile ambalo analizungumza hapa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, maana yake zipo taratibu ambazo lau kama zikifanyika hizo, ima kwa kujua au kwa kutojua, inawezekana zile chromosomes ambazo zitazokwenda kurutubisha yai ambalo liloiva zikawa ni chromosomes zenye maradhi. Kwa hiyo hata yule mtoto atakayepatikana atakuwa ni mtoto mwenye maradhi. Mfano mdogo, kuna baadhi ya watu wanaongoza kwa kufisha watoto. Yaani yeye baada ya kupata ujauzito, akijifungua tu mtoto atakaa siku 3-4 anafariki. Atapata mtoto mwingine hivyo hivyo tena, siku 3-4 anafariki. Atapata mtoto mwingine. Yaani yeye ni mtu ambaye ana historia hiyo ya kwamba amezika watoto kadhaa kwa staili za namna hiyo. Kumbe wakati mwingine sio uchawi, wakati mwingine sio mashetani, wakati mwingine ni kutokana na zile chromosomes zinazokwenda kutunga katika yai ni zilizokuwa dhaifu na zina maradhi, zinaweza kufa wakati wowote katika hali za namna hiyo. Kwa mujibu wa duru za kitaalamu, ukimsoma An-Nafsu wa Amradhuha wa Ilajuha, au kaenda kusoma kitabu kinachoitwa Aljinsu Baina Ar-Rajuli wal Mar'a cha bwana mkubwa Tukhil Falaki, na hata ukienda kusoma kitabu cha Dr. Muhsin Aqil kinachoitwa Tibbul Badil mujallad wa pili, ukienda katika kurasa za mwishoni mwishoni huku utapata hiyo habari kwa upana na kwa urefu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, kwa tunasema kwamba tuna haja kumbe ya kujiandaa, na ndio maana utakuta hii Algamus ina mlango mpana sana, na katika mlango mpana sana kwa maana ina ufafanuzi mkubwa mno, na ndio maana tunakuandaa mpenzi msikilizaji kwamba endelea kuwa makini sana kusikiliza darsa hasa siku ya leo. Mimi nitatumia dakika chache mno ili kumpata nafasi, kuitoa nafasi kubwa kwa mwalimu Sheikh Yusuf Diwani aweze kuingia katika ufafanuzi mkubwa katika ambao mimi nitajaribu kuyatangulia kuyazungumza, ambao pia yamo ndani ya Algamus, kwamba zawadi hii ya Algamus ambayo inakwenda kupatikana siku hiyo ya Jumamosi ni pamoja na kukuambia mpenzi msikilizaji kwamba kuna watu ambao wana shida hizi ambazo zinapelekea kwamba matumbo yao kwamba hayako salama, kina mama, lakini pia kina baba wakawa wana matatizo, pengine hawako vyema katika mazingira yao. Na hii hali, ufafanuzi mkubwa, uchambuzi mkubwa utakuja kupatikana mara tu baada ya Sheikh atapoanza kuchambua, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa haraka haraka tu naomba nikwambie mpenzi msikilizaji kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa al-ilaqa alhamimatu, yaani alkathiru min alfawaid as-sihhiyya wan-nafsiyya. Kuna ilaqa alhamima, na hapa tunajifunza nini? Kwamba ndio yale ambayo nilikuwa nazungumza kwamba maandalizi ya ewe baba ewe mama, basi wakati ambako tunahitaji kuandaa familia tuzingatie haya mambo, na ndio maana hata wataalamu wa afya wakaja wakasema baada ya maandalizi ya awali ambao mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye ili kuandaa kupatikana mimba, baada ya mimba pia kuna malezi ya mimba na yenyewe, yani kile kitoto ambacho kiko tumboni pia kinahitaji kiangaliwe, kilelewe kwa misingi gani iliyokuwa bora ili kiimarike. Na kumlea mtoto vyema akiwa tumboni maana yake ni kumjengea uwezo mzuri wa hata yale maumbile yake yanavyotengenezwa na Allah yanakuwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Hata uelewa akili zingine, mtoto mwingine unakuta anazaliwa watoto wanakuwa wako ovyo ovyo kutokana pengine ni misingi ambayo wazazi tumekosea kosea kati ambako wako katika matumbo ya kina mama. Kwa kumbe kuna haja fulani, na leo utaona kabisa umuhimu wa hii Algamus kwa sababu itakwenda sehemu mbalimbali. Lakini kuna watu leo inafika sehemu hii ilaka nilikuwa naizungumza ina ufafanuzi mkubwa sana kwamba kuna watu wakati ambao wanaliendea tendo la ndoa panapokosekana mafungamano yaliyokuwa mazuri, lakini kama ikipatikana mafungamano mazuri yaliyokuwa na bashasha, yaliyokuwa na yaliyokamilika, yaliyotimia, haya yanaweza kutengeneza faida nyingi za katika afya katika za mwili wa huyu mwanadamu, hasa hasa Kwa wakina mama anasema hivyo, na ingawa inakwenda sehemu zote hizi ni mushtaraka, lakini hasa kwa wanawake, kama ikiwa atakutana na mume wake katika makutano yaliyokuwa bora na akaweza kufurahia hisia ghazira zikawa zipo katika hali iliyokuwa bora, maanake kwanza fahamu, mbali na kustarehe, lakini pia upo katika tiba. Yani wewe mwanamama ukiwa una hisia nzuri, mwili wako umekaa vizuri, tayari umeandalika, maana yake unatengeneza tiba iliyokuwa bora sana sana sana. Lakini wa dauru muhimu na hapa papatikana mzunguko ambao utakuwa ni muhimu sana sana fi istiqrar alhayat, naona zaujia, katika kufanya kwamba maisha ya mke na mume yaweze kuwa na utulivu sana, kwa sababu endapo itapofikia sehemu mwanamume na mwanamke watapokuwa wanasherekea, wanafurahia ibada yao ya tendo la ndoa, maanake nyumba hiyo utaiona kabisa ina istiqrar, ina utulivu, ina masikilizano, ina maelewano.
Sahih. Licha hata hivyo, hata mwili pia kwa mujibu wa duru za kitaalamu inasemekana ya kwamba katika sala pindi pale ambapo mwanamume na mwanamke wanapokuwa katika zile ile alghazira, yani zimekaa katika mustawa wa hali ya aina yake, basi hata mwili huwa unatengeneza aina ya hormones mbalimbali ambazo hormones hizo zinakwenda kutia nguvu katika zile zinazoitwa almanaa. Yani almanaa ni zile chembe chembe kinga ambazo zina uwezo wa kutengeneza kinga iliyokuwa bora katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo nalo pia lina uwezo wa kufanya zile alkhalaya zikaweza kuwa vizuri, kwa maana chembe chembe ambazo zinatengeneza kinga katika mwili wa mwanadamu. Kwa kule mtu kuwa katika hali ya hisia iliyokuwa vizuri, basi mwili wake utakuwa ni sehemu iliyokuwa bora ambayo ina wanajeshi waliokuwa wazuri kabisa ambao wanaweza kulinda na kunusuru mwili wa huyu mwanadamu, na hiyo nayo ni moja katika tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Taban. Na hata ukiangalia Saidi Dr. Sheikh Yusuf Diwani, kwa faida tu ya ndugu msikilizaji, kwamba hata ukitazama jambo moja muhimu sana sana sana, wakati ambapo wanawake hawa ambao pengine wao hawapati ile ladha ya tendo la ndoa wala hawafiki katika safari zao, hawa wana hatari hata ya kupata mavimbe. Yani ukiangalia hata kwenye hizi saratani za matiti, kitaalamu pia inaweza ikachangia hivyo kule, wanaeleza hivyo kwamba yule mtu ambaye anakuwa kwa sababu zile, naam, kwa sababu zile miongoni mwa resources zake ni katika sehemu za nini, za vifua za kina mama, ndio vyanzo vyao.
Kwa ule ukosefu wa zile ghaziratu unthawiya.
Naona kwa maana hii basi inaweza ikapelekea shida ambayo ikaleta tabu, na hata ikafika wakati moja kwa moja mtu akaanza kupata matatizo mengine, na hata wengine wakasema kizunguzungu, uzito wa mwili ni miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza yakapatikana kwa mtu ambaye ikiwa atakuwa hapati fursa ya kuenjoy katika tendo la ndoa. Yale mambo yakirundikana hufika sehemu yakamfanya mtu akapata kizunguzungu au hata vivimbe hivi vikapatikana na mengineyo miongoni mwa hayo.
Ukisoma katika Tibbul Badil, Almawsu'atu Shamila fi Tibbil Badil, maana Tibbul Badil zipo nyingi, takriban zinafika hata 600.
Naona.
Na zote zimeandikwa na wanavyuoni tofauti tofauti. Hapa nakusudia cha Dr. Ahmad Muhammad Ma'bad. Huyu bwana ni mutawali huyu, ndio namkusudia huyo. Kwa hiyo yeye akawa ameeleza akinukuu maneno kutoka katika shirika, katika wakala tu asihia, katika shirika la afya duniani UNICEF. Yeye akasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yalofanyiwa tafiti limebainika na kutambulika ya kwamba wanawake wengi ambao wanapata sirtanu athadi, kwa maana kansa ile ya matiti, ni wale ambao lam yatazawajna, ambao hawajaolewa. Nini maana ya kuwa hawajaolewa? Haya maneno yametumika kama majazi. Hawajaolewa kwa maana ni watu ambao hawapati kile kinachotakiwa wao wapate kwa wakati maalum unaotakiwa. Ndiyo maana yake lam yatazawajna, ambao hawajaolewa. Na wakasema walladhi, na wale wallati, na wale ambao tazawajna, waliolewa, lam yanjubna, hawajazaa. Yani ukitazama kama kaolewa Basi hajapata watoto, kwa sababu kuna aina ya homoni ambayo huwa inatengenezwa katika mwili wa mwanamama inaitwa prolactin. Homoni hii moja katika kazi yake ni kuandaa kizazi, lakini kadhalika kutengeneza hisia katika sehemu ya matiti ya huyu mwanamama. Sasa ile prolactin kama itakuwa inakosa mahala pa kwenda, nini maana yake? Inapokwenda kuandaa yale matiti, maanake ni kuandaa maandalizi kwa kitachokuja, maanake kwa mtoto atakayekuja baadaye. Sasa hayupo yule mtoto, prolactin ile inapogandamana katika sehemu ya matiti ya mwanamama inaanza kusababisha zile thulul. Thulul hizi zinaanza kutengeneza uvimbe tunaita al-auramul hamida, yani unaanza uvimbe wa kawaida, baada yake unabadilika unakuwa al-auramul habitha, unakuwa ni uvimbe ambao unavimelea sasa, vinaweza kuanza kutengeneza kansa ya matiti. Ndio anasema kwamba katika tafiti zilizoonyesha kwamba wanawake wengi ambao wanasibiwa na athari na madhara ya kansa ya matiti ni wale ambao lam yatazawajna, ambao hawajaolewa, wallati tazawajna, na wale ambao wameolewa, lam yunjibna, hawajazaa, wallati anjabna, na wale ambao wamezaa, lam yurdina, hawajanyonyesha. Maana kuna wengine akishazaa yeye hataki mtoto kumnyonyesha kwa kuhisi ataharibu ule uzuri wake unaopatikana katika kifua chake. Kwa hiyo anamnyonyesha mtoto maziwa, yani allabanu as-sinaiya, maziwa haya ya viwandani haya. Kwa hiyo mtoto anabaki kuwa hanyonyi, yeye anatengeneza uzuri wake, yani eti ili matiti yake yabaki vile yalivyo. Hii ni hatari kidogo, ni shida kidogo na ni madhara katika afya na maisha ya huyu ambaye yuko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utakuta pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad alipotueleza maneno mazuri na matamu, kuna maana kubwa sana ya sisi kuyafanyia kazi ambayo bila shaka ndani yake nataiji zitakwenda kupatikana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, kwa kuwa muda tayari unasogea na tunahitaji leo tupate ufafanuzi mkubwa, manake shekhe akizungumza hapa ni katika ile hali ya kuchomekea chomekea tu, wakati ambako pengine nikizungumza akaona kuna haja ya kutia nyama sehemu, basi ndio tunamuona shekhe anakuwa analigusa jambo, lakini rasmi darasa lake linakuja na muda sio mrefu linaweza likawa lenye kuanza. Na katika darasa hili kuna faida kubwa sana, kuna mambo ya msingi mno ambayo mimi na wewe tutaweza kupata faida, lakini kubwa nikwambie tu, ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu akakosa ihsasi, akakosa hisia, lakini pia na kwa wanamume wakakosa ile uwezekano wa kupata kuwa na nguvu za kiume katika mazingira mbalimbali. Miongoni mwa jambo ambalo la faraja kipekee linakuja kuondosha hii hali ni pamoja na hii algamus, kwa sababu tayari ijmaa yake ni michanganyiko yake na taaluma zake za kuweza kufanya hii zawadi ifanye vizuri ni vitu ambavyo mashallah vimehakikiwa kitaalamu.
Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hii gamus pia inaweza kuwasaidia. Kuna baadhi ya wanawake wanakosa, kina mama na wanawake wanakosa zile ladha za tendo la ndoa kwa sababu labda pengine wana itisaul mahbal na wengine wana utuli mahbal. Unaona, kwa hiyo kuna watu unakuta ile milango anatumia majazi kidogo, mlango wa kuingilia nyumbani, yani unakuta pengine yani kama ni kuta zimeongezeka kiasi kwamba mtu anakuwa anaingia hata yani mwili unakuwa haugusi kama kuna kizingiti cha mlango.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku anapita tu moja kwa moja na kana kwamba hakuna hata sehemu ya kizingiti cha mlango ambacho kinamgusa. Hii inaashiri kwamba tayari kuna itisau almahbal, kwamba njia mlango huo unakuwa umepoteza utaratibu wake na umekuwa geti inakuwa ni shida.
Mm. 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 Yani mlango unakuwa kama geti, yani mlango badala kuwa mlango umekuwa geti.
Sasa ikitokezea hali kama hiyo kwamba na ni matatizo makubwa, na kwa hakika ni matatizo ambayo yanakuwa yako ndani na ni siri yani, na ni siri baina ya mtu na ni matatizo mazito, na kuna watu wanasumbuliwa na matatizo haya ila hawajui waende wapi.
Mm. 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 Mm.
Na ukiangalia pia mtu ambaye
Na hiyo inapelekea na adamu ihtikaki, yani judrani almahbal, inakuwa ni kukosekana kupatikana kwa ihtikaki ile katika judrani almahbal pale.
naam naam taban
Sasa kidogo inakuwa inaharibu majambo.
naam. Kwa hiyo hii inaweza kapelekea sasa kwamba hata mtu akawa anaachwa achwa.
Mm.
Wakati mwingine hizi ndoa mtu kuachika sana, si kwamba labda eti inawezekana ikawa ni ufundi kwamba mimi na chuo cha tatu, chuo cha nne. Kuna watu wanahisi kwamba ni sehemu ya fahari. Unampata mwanamke ana ndoa tatu, ana ndoa nne, ana ndoa tano, na ukimsikia yeye utahisi kwamba anajiona ni bonge la mtu mwenye bahati. Mimi chuo changu cha tano hichi, chuo cha sita.
Huu ni upuuzi,
Chuo sio bahati, ni tatizo hilo, kwa sababu mwanamke asifiki kuwa na vyuo vingi, na vyuo vingi manake ni ishara ya tatizo kwamba wewe una matatizo.
ni upuuzi. Mm.
Kwa kuna wengine huenda Akajikuta kwamba anaachwaachwa na wanamume, pengine kumbe ni kuna shida kama hizi hapa, mwanaume anakuwa haenjoy akiwa naye, kwa moja kwa moja anaona ya nini, anatafuta namna mwisho siku anakwenda sehemu nyingine.
Mm.
Sasa hii kama kuna shida kama hizi hapa, hii Algamus ina uwezo mzuri sana pia kumsaidia mwanamama akawa kwenye hali iliyokuwa bora. Na maana tukasema kwamba Algamus ina mipito mingi sana na ina mambo mengi sana. Kwa wakati huu naomba nimuite shekhe ili aweze kuingia na azungumze nasi katika dakika hizi nyingi ambazo zimebakia, na anaweza kutupa darasa zuri sana. Tumpe nafasi shekhe apite azungumze na faida ipatikane, lakini tufahamu kwamba Algamus inaweza kusaidia wewe ambaye una mitihani kama hii hapa.
Yani zawadi ya Algamus ni mujarrab.
Pia ni zawadi ya kipekee, bidhaa ya kipekee hii ni zawadi ya kipekee, na niseme kwamba tujiandae kuipokea hii zawadi pasi na shaka yoyote.
Tayib.
Naam.
Naam, Sheikh Yusuf wa Diwani, Google Bahari Ibn Taymiyyah Alghazaliy Algamusi.
Tayib.
Insha Allah wiki hii Jumamosi hii imezungumziwa mambo mengi sana Sheikh Yusuf wa Diwani, na watu wanaumwa, watu wana maradhi, watu wana shida, watu na matatizo mbalimbali. Sheikh Sabasib Al-Kubra amemaliza kwa upande wake. Sasa nataka umwelekeze vizuri mpenzi msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa. Sasa ni uwanja wako, unamwambiaje kuhusiana na Algamusi na kazi wa zawadi hii Algamusi na kadhalika katika shida na matatizo wa kadha wa kadha, inakuwaje hii Sheikh Yusuf wa Diwani?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama jinsi ambavyo tulivyoanza siku ya jana na tukaeleza kwa ufasaha malengo ya ndoa, moja katika malengo ya msingi tuliyosema siku ya jana, tulisema ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin pale aliposema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Anasema Bwana Mtume Muhammad, anapokufa mwanadamu matendo yake yote au mambo yake yote huwa yanakatika, kwa maana hakuna anachoweza kufanya baada ya kuwa amekufa huyo mwanadamu, ambacho hicho ambacho anachoweza kufanya kinachoweza kumuingizia thawabu hana tena mwanadamu, isipokuwa ni mambo matatu baada ya yeye kuwa amekufa huyu mwanadamu. Akasema Bwana Mtume, jambo la kwanza, sadaqatin jariya, ni sadaka ambayo inayoendelea. Tunaposema sadaka inayoendelea, maana yake ni kujenga katika majengo ya khairat. Mfano, umejenga msikiti, watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utaendelea kuchuma na utaendelea kuvuna mpaka kiyama kitapotokea. Lakini kadhalika kama umejenga madrasa, watu wanasoma, au shule ya Kiislamu, watu wanasoma, wanapata maadili, wanapata kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika vile vile ukawa umejenga majengo ambayo yatakayohifadhi watoto mayatima, watu wasiojiweza, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu kwamba wewe umetoa sadaka inayoendelea, umechimba kisima, watu wanapata maji, basi ni katika sadaka ambayo inayoendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi yenye mtazamo wa hali za namna hiyo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba huyu ataendelea kuvuna hata kama atakuwa amekufa katika hali aina moja au nyingine. Kwa hiyo nikualike tu ndugu yangu, nawe ambaye upo kwa sasa, upo hai mzima, unafanya shughuli zako, ebu wekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakujalia kila la kheri, kwa sababu itakuwa ni natija na faida yako baada ya wewe kuondoka katika uso huu wa ardhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmi ambayo inayopatiwa kwayo manfaa. Yani wewe umesoma ilmu hiyo na baada ya kusoma ukafanyia kazi ulichokisoma, watu wakapata manfaa kwa kile ambacho ulichokisoma, hii itabaki kuwa ni sadaka inayoendelea kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad. Kwa hivyo wewe ambaye umesoma fani yoyote katika fani ambazo zinazoridhiwa na Allah, ikiwa ni uhandisi, hebu endeleza shughuli yako hiyo, wapatie na wengine maarifa hayo na taaluma hiyo, kwa sababu wewe unawekeza na bila shaka hautapoteza, bali utakuwa ni mtu ambaye unawekeza kuendelea kupata nataiji zake baada ya wewe kuwa umeondoka katika ardhi na katika dunia hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uliosoma katika masomo ya udaktari, wafanyie watu udaktari wako vizuri kabisa. Hili kile tendo lako la wewe kuwafanyia hayo unawekeza, unaponusuru maisha ya mwanadamu kutokana na udaktari uliousoma, fahamu kabisa pamoja na kuwa unatengeneza maisha yako ya hapa duniani, amini biidhnillah pia unatengeneza maisha yako ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda wowote yule ambaye wewe umemfanyia udaktari wako akapata afya akawa salama, mfano wewe umeondoka katika ardhi leo hii, yeye akabaki salama, anaendelea na ibadati za kumwabudu Allah kutokana na mazuri ambayo wewe umeyafanya, ikawa ni sababu ya yeye kupata afya na kuendelea kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi na wewe pia utapata thawabu na malipo yaliyokuwa mazuri, na haipungui katika malipo na ujira wake kwa chochote. Haya ni maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi.
Kwa hiyo hatukushauri wewe ambao umesoma udaktari ukakaa na udaktari wako nyumbani, bali jitokeze, wasaidie watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unawekeza kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala katika hilo ambalo wewe unalifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, akasema tena Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akasema au waladin salihin, au mtoto aliyomwema. Yani wewe kama umeondoka duniani, lakini Allah akakuruzuku ukaacha mtoto aliyemwema mwenye maadili mazuri, mtoto ambaye anayejua wazazi wake nini wanachohitaji, basi awe katika mazingira kama hayo, mtoto ambaye anamjua Allah na anamjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mmoja katika sifa ya mtoto wa namna hiyo, yad'u lahu, atakuwa ni mtoto ambaye anayemwombea dua huyo mzazi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Sasa hapa kuna jambo la msingi sana sana sana, ili mtu afikie katika natija ya kupatikana kwa watoto. Tukasema siku ya jana, nitagusia kidogo ili niendelee pale natakiwa kuendelea katika siku ya leo, ni kwamba lazima kuwe na huyu mtu awe mzima. Yani anayetaka mtoto cha kwanza awe mzima, kwa maana awe na afya. Akiwa mwanamume basi awe jemedari pale nyumbani. Akiwa mwanamke basi awe vizuri pale nyumbani. Nikisema lugha hii naamini watu wazima wananielewa vizuri na wanakaa sawa sawa, kwa sababu hii ni lugha ya kiutu uzima pia, kwa sababu naongea na watu wazima na watoto nataka niwaache kwenye mataa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima wewe mwanamume uwe mzima na mwenye afya tele, na lazima mwanamke uwe mzima na mwenye afya tele. Ndio tukanukuu maneno ya bwana mkubwa Saidi Tukhi al-Falaki aliposema la yatimu alhablu illa bi thalathin, akasema jurthumatun manawiyatun hayatun min adh-dhakar. Pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha. La tatu akasema watakunu albuwaidatu hayy. Haya tuliyasema jana, na insha Allah leo tunaendelea katika kutazama na kumbusha haraka haraka. Tulitazama jana, kumbe huyu mwanadamu kabla ya kufika katika yale maandalizi tisa, zile adabu tisa zilizosemwa na Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, kabla huja kwenda huko, kwanza tunaanza kutazama afya yako.
Wewe upoje katika suala hili? Je, upo vizuri? Kama ndio, alhamdulillah, na kama sio, basi Algamus ni kitu ambacho kitachokuhusu kwa 100%, kwa sababu ni zawadi mujarrab itakayokufanya kuwa nasiha katika jambo husika, na hivyo kuwa bora kabisa biidhnillah katika kuliendea jambo husika, na Allah atajalia kupatikana mawarithi waliokuwa wengi wenye akili timamu, wenye maumbile mazuri, wenye kuwasikiliza na kuwajali wazazi wao. Ndo jana tukasema kuna mtu ana al-auladul hissi, ana watoto wa hakika, na kuna mwingine ana auladul maanawi, kuna watoto wa kimaana tu. Yani tunaposema mtoto wa kimaana ni yule ambaye umemzaa, lakini hakuna amri yoyote unayemwamrisha akafata, na wala hakuna makatazo yoyote unayomkataza akaacha. Unachomwamrisha ndio ataacha kufanya, unachomkataza ndicho atakachokifanya. Huyo kitaalamu tunamwita si mtoto wako, hata kama umemzaa wewe, amekaa ndani ya tumbo lako miezi 9, na baba ndo huyo huyo uliokuwa naye na mama ndio wewe. Maadamu ni mtoto ambaye hasikii ya mzazi wake, huyo tunamwita si wako, bali ni tunaita ni mtoto wa kimaana tu, kwa sababu umemzaa wewe basi, katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika mtoto akiwa hisi, yani ni mtoto wa kweli, ni yule ambaye ukimwamrisha kitu anafanya, ukimkataza anaacha. Basi jua huyo ni mtoto wako. Ndio maana tukasema kuna wengine hawajawahi kuzaa, lakini wana watoto wengi tu, na kuna wengine wamezaa watoto 30 lakini hawana hata mtoto mmoja.
Naam.
Nini maana yake? Sio wamekufa, wapo hai, lakini ukiangalia nyendo za baba huyo na mama huyo na nyendo za mtoto wao, vitu vili tofauti kabisa. Mtoto Muulaya, baba na mama wa Afrika. Yani Muulaya maana yake yani tabia zake ni tabia za kizungu, yani anajifanya mzungu, yani mzungu tena mzungu uchwara.
Yeye mzungu. Allahu Akbar. Naam.
Alafu wakati huo wale wazazi wake hataki habari za wazazi. Kuna mtu mmoja aliwahi kwenda South Africa kule akafanya maajabu maajabu kule, akapata viela kidogo katika miaka ya 2000 na 2000 hivi nafikiri, kama sijakosea ni mwaka 2099 kuja 2000 hapo.
Naam.
Sasa alipopata vile viela vyake akarudi sasa kutoka South Africa, wakati ana mzigo, ana noti ya maana.
Baharia akashuka.
Baharia amerudi sasa. Aliporudi pale kafika Kinondoni pale ndo kwao alikuwa anaishi pale. Kafika nyumbani pale akaona hapa fai hapa, akaenda kukaa hoteli. Anasema nyumba inanibana bana mimi, hii nyumba inanibana bana, vumbi vumbi na timka timka. Yani kasha kuwa mzungu yani, Na nyumba inambana, vumbi inatimka, kwa hiyo hafai kukaa pale mahala, anakaa hotelini. Haya, akifika asubuhi anachukua marafiki zake 6 mpaka 7. Anawaambia leo tunakwenda kunywa chai Arusha. Wanakwenda airport, wanachukua ndege, wanakunywa chai Arusha. Ajui zinakwisha hizo shehe.
Naam.
Anakuja kutamaki hivi shehe.
Hakuna hata moja.
Zimekwisha. Yaani ilikuwa akikuona wewe labda umetoka kununua samaki wako wale wa kukaanga. Unakwenda kutengeneza ugali labda ili ule. Anakwambia hii nini? Anamwambia samaki. Nakula vitu vya ajabu ajabu nyinyi. Nachukua samaki ile anaitupa tupa, ichukua pesa ukale wewe. Huna hela wewe. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Yaani kawa hata huyo mzungu mwenyewe afanye vitu vya namna hiyo.
Pumbavu kama ulamu.
Aiwa. Sasa hii ni hatari kidogo.
Yaani kampita mpaka mzungu.
Kampita, si ndio? Siku zote mtu wa muqallid anakuwa na maajabu makubwa kuliko mwenye jambo lake. Ni hatari sana. Sasa hii ni hatari. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah tujalie, tunataka tuelezane ni namna gani mtu anakuwa nasiha iliyokuwa bora ili kuliendea jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tuelekezane adabu 9 zilizosemwa na bwana mkubwa al-Imamu Suyuti, lakini kadhalika biidhnillah tuone namna gani tunakwenda kufurahia tunapokuwa na wake zetu, na vipi wake zetu wanakwenda kufurahia wanapokuwa na ume zao, tena sio kufurahia tu wakiwa na afya nzuri, wakiwa na miili safi kabisa, wakiwa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jana tulieleza katika sala fi dhufi majari rahmi wa sadadiha, tulieleza katika sala ambalo linaloweza kuonyesha mwanamama ambaye ana tatizo na mashaka ya udhaifu wa njia za kizazi au kizazi kilichoziba.
Naam.
Kizazi kama kimeziba au kimekuwa dhaifu, jana tulieleza. Nagusa haraka haraka alafu nitakuja katika fil ashya'il mutawallida fi rahmi ghairi tabi'iyya. Vitu gani vinaweza vikazaliwa katika vizazi vya kina mama, vitu ambavyo si vya kawaida.
Subhanallah.
Yani kuna vitu ambavyo si vya kawaida, yani kizazi kanuni yake hakitaki kuwa na vitu hivyo.
Lakini vikija vikapatikana tunaita ghairi tabiia, si vya kawaida hivyo vitu. Wakati vinapokuwa si vya kawaida, nataka kila mmoja katika wasikilizaji wanaotusikiliza ajitathmini au amtathmini mke wake au mwanawe, kwa sababu wakati fulani watoto wetu wanatuhadithia, baba au mama, mimi naumwa kadha kadha, najisikia hivi na hivi na hivi. Sasa inshallah biidhnillah, ukifanya tathmini mwenyewe utapata majibu yaliyo sahihi na utaona kuna maana ya kupata zawadi mujarrab kabisa inaitwa Gamus biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Jana tukasema kwamba katika masala ya njia zile au udhaifu wa kizazi, tukasema na nitakwenda tu katika alamatuhu, alama zake. Alama zake tulisema ihtibasu tamth ni yule pale mwanadada au mwanamama anapoona ada imekata, haipatikani. Anaweza kukaa miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, ile ada haijapatikana, wakati yeye sio katika umri wa watu waliokoma katika kupata ada, si katika umri huo, lakini utaona anakuwa ada haipatikani. Wa injaa qalil, na ikija basi itakuja kidogo, biwaj'in, ikiambatana na maumivu, wa taqaddumi alasbabi almadhkura, na sababu ya hizo ya kuwa katika hali za namna hiyo ni kwa sababu zile ambazo tumezitaja hapo mwanzo. Tulisema miongoni mwa sababu ni huyu mwanamama, kuna baadhi ya nyakati inawezekana akapata uvimbe wenye kutengeneza joto katika tumbo la huyu mwanamama. Ndio utaona kama kuna moto unatembea kutoka kushoto kwenda kulia katika tumbo la huyu mwanamama. Ni hatari sana, inaonyesha ya kwamba ni udhaifu wa kizazi kimekuwa dhaifu na njia zile za kizazi zimeziba. Lakini kadhalika vile vile kuwa na uvimbe mgumu au kuwa na vidonda katika sehemu ya kizazi, au ifrati samni wa ziyadati shahmi, au kadhalika ni hali ambayo inaweza kupelekea tumbo likawa kubwa la mwanamama, lakini kadhalika vile na kuzidi kwa mafuta katika sehemu ya kizazi. Jana tulisema vile katika kizazi kuna vitu vinavyoitwa as-safaqu. Tunaposema as-safaqu kitaalamu tunaita peritoneum. Hii peritoneum ni al-ghasha, ni aina ya utandu ambao umetanda au umefunika kile kizazi cha huyu mwanamama, ikiwa na kazi zifuatazo. Moja ni kuhakikisha inapeleka kiwango cha chakula kinachohitajika katika kizazi cha huyu mwanamama na kiwango cha umeme katika kizazi cha huyu mwanamama, ili kizazi kiwe salama na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa panapokuwa na mashaka ya aina kadha, ndipo yanaweza kujitokeza haya ambayo tumeyasema. Sasa nini cha kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Zawadi iliyokuwa bora inaitwa Gamus. Hii ni mujarrab kwako wewe dada, ni mujarrab kwako wewe baba. Kwa nini tutasema baba? Tutaenda hapo mbele utaona biidhnillah kwa nini na wewe mwanamume Gamus ni mujarrab. Ukitaka kuwa ni simba unayenguruma vema pale nyumbani, ukitaka kunusurika na sirtani alborostat, kwa maana kansa ya prostate au ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka kuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naona hapa ninaposema imara zaidi ya simba, naona al-akhi Sheikh Namakate hapo anacheka. Wewe ulifikiri nitasema imara zaidi ya Yanga? Mimi nasema zaidi ya Simba. Wewe vipi bwana? Imara zaidi ya Simba. Narudia tena.
Inshallah.
Na ndio maana hata mifano hutolewa hivyo, imara zaidi ya Simba. Huwezi kusikia imara zaidi ya Yanga.
Si unaona mambo hayo bwana. Wewe na Makate vipi bwana? Imara zaidi ya nani?
Zaidi ya simu.
Wewe unataka kuwa kama Bizo bwana, wewe vipi bwana wewe? Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema leo naanza hapa sasa.
Naam. Tayib.
Tunasema fil ashyai almutawallidati fi rahmi ghairi tabi'i. Leo tunataka kwenda kutazama, lengo la msingi ni kukwambia wewe ndugu yangu msikilizaji wa idhaa yako bora Chuchu FM, ambayo bila shaka inakupa taaluma iliyokuwa nzuri, ambayo lau kama utafatisha taaluma hii wewe utakuwa ni katika watu waliokuwa vizuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, sihiyan, yani utakuwa vizuri kiafya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hapa ndipo tunapataka siku zote, ukitaka ufurahie jambo lazima kwanza uwe na afya tele. Na ndio maana tunaanza kuizungumza afya, alafu tutakuja maandalizi ya jambo lenyewe, alafu tutakuja mle ndani ya jambo lenyewe. Wallahi utaona raha ya hali ya aina yake biidhnillah. Na haitakuwa bora kwa mtu kuzungumza tatizo bila kutoa suluhu. Suluhu ni nini? Algamus ndio mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio suluhisho lake.
Sikilizeni vizuri enyi ndugu zangu mnaotufuatilia katika darasa hili.
Tunasema qad yatawalladu fi rahmi ahjarun wadudun, kadhalika vile vile inawezekana pakazaliwa katika vizazi vya kina mama, panaweza pakazaliwa nini? Ahjarun, kukawa na vijimawe, wadudun, pamoja na vijidudu, kwa maana bakteria wakawa katika kizazi cha mwanamama wakaleta madhara hatari sana. Lakini kadhalika vizazi vinaweza vikawa na mawe, kama jinsi ambavyo tumeona pia katika alkila kuna vitu inaitwa alhasal kulyawi, kuna vijiwe katika sehemu za figo, na hata alhasal mathanna, vijiwe katika sehemu ya vibofu vya mikojo. Yani mwanamume anaweza akawa na kijiwe katika sehemu ya kibofu cha mkojo na mwanamke anawezekana akawa nacho pia. Lakini kadhalika mwanamume anaweza akawa na kijiwe katika figo na mwanamume inawezekana, mwanamke pia inawezekana naye akawa hivyo. Sasa kadhalika mwanamume anaweza kuwa na madhara katika ghuddatul prostate, katika tezi inaitwa prostate au tezi dume. Lakini kadhalika na mwanamke anaweza kuwa na madhara katika sehemu ya rahmi au unuqur rahmi, shingo ya kizazi au kizazi chenyewe, akawa na madhara na mashakili ya aina kadha wa kadha. Lengo la msingi katika haya, nataka ujitathmini katika tutakayoyasema, alafu tukwambie biidhnillah katika zawadi inaitwa Gamus. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaona ndani ya zawadi hii namna inavyoweza kukurejesha kuwa kijana uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata kama umri umekwenda, lakini wewe utakuwa ni kijana. Natumia lugha hiyo ili mambo yaweze kwenda katika hali ifuatayo.
Naam, tafsida.
Naam, ya salam. Tunasema kama yatawalladu fi sairi al-a'dha, yani hivi vijiwe pamoja na baadhi ya bakteria wanaweza wakapatikana katika vizazi vya kina mama, lakini kama yatawallad fi sairi al-a'dha, kama jinsi ambavyo hivi vinaweza vikajitokeza katika baadhi ya baki ya viungo vingine. Sikiliza maneno haya, qala Abqarat fi al-bab al-khamis wal 20 min amrad an-nisa, mmoja katika wataalamu bingwa sana katika kuyafahamu na kuyachambua na kuyaelewa kiundani maradhi ya kina mama, Dr. Ustadh huyu anaitwa Abqarat, ni mmoja katika wataalamu wakubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea katika mlango wa 25 katika amradhi nisa. Anasema inna nisaa allati yatawallad ad-dud fi rahmihin يعرض لهن دغدغة وحكة في الرحم وانتفاخ البطن وسيلان الرطوبة المتعفنة في الرحم. Bwana mkubwa huyu Abqarat, huyu bwana mkubwa aliwahi kunifanyia tibi moja hatari sana huyu mtu, nitainukuu baadaye. Bwana mkubwa huyu anasema inna nisaa, hakika ya wanawake, wanawake ambao vizazi vyao vimezalisha baadhi ya vijidudu, kwa maana baadhi ya bakteria hatari kabisa, yarud lahum daghdagha, bila shaka hao wanawake huwa wanatokewa na vitu vinavyoitwa daghdagha. Daghdagha ni sawa na kusikia mdudu anatembea katika tumbo. Wakati mwingine anakuja huyo mdudu mpaka anafika katika sehemu za siri, wakati mwingine ile hali inapotea, yani mtu anakuwa hivyo kama vile kuna wadudu hivi wanatembea, wanakuja mpaka karibu na sehemu za siri kabisa kwa ndani, anajaribu labda nitamuona mdudu huyo, hamuoni. Katika mazingira kama hayo ni hatari sana. Wahika na hata muwasho fi rahmi, katika sehemu za kizazi, kizazi kinakuwa kinawasha, kizazi kinakuwa na michubuko na mikwaruzo na mfano wa hayo, ni katika hatari ambayo inaweza kujitokeza. Na haya yanasema na bwana mkubwa Abqarat. Lengo la msingi ni nini ya kuyaeleza haya? Ni kwa sababu ya kuona kwanza afya yako ipoje katika kuliendea jambo ambalo ndiyo malengo ya ndoa, ambayo ni kupatikana kwa watoto. Tukiwa na afya tele na watoto wetu watakuwa na afya. Tukiwa wazuri na watoto wetu watakuwa wazuri. Tukiwa katika hali iliyokuwa safi na watoto wetu pia nao watakuwa katika hali zilizokuwa safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini kama hilo halitoshi, wantifakhul batni, kadhalika huyu mwanamama ambaye katika kizazi chake ima kimepata vijiwe, kinatengeneza vijiwe, au kuna wale bakteria au vijidudu, pia utaona miongoni mwa alama zake kwa mujibu Wa doktor mwanachuoni huyu Abqarat, huyu bwana anasema wantifakhul batni, na hata tumbo kuwa linajaa, anakuwa na tumbo kubwa, sayalanu rutubati almutaafinat fi rahmi. Lakini kadhalika na atakuwa anatokwa na maji maji ambayo vyanzo vyake maji hayo yanatoka katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama, yanayokamuliwa hayo maji kutoka katika sehemu ya kizazi yatakuwa yanatoka kwa mwanamama huyo katika hali aina moja au nyingine. Jitathmini ewe unayetusikiliza, bila shaka lau kama utaona haya unayo, basi zawadi hii bora kabisa Algamus ndiyo mujarrab biidhnillah. Zawadi hii haimwachi mtu ila itamwacha katika hali iliyokuwa bora, katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tayib Sheikh.
Ikhwani, ndugu zangu, hapa nitakwenda kumtazama bwana mkubwa Abqarat katika mkasa ambayo alieleza.
Naam.
Waqala Abqarat, akasema bwana mkubwa huyo anaitwa Al-Abqarat.
Naam.
Msikilize huyu, fi mawdhi'in akhar, sehemu nyingine anasema qad jaat ilayya imra'atun tashku min hikkati ar-rahmi min zamanin wa akhbarat anna tilka al-hikkatu lam taskun qit'a qattu fakhatara fi fikri anna fi rahmiha dudan faamartuha bilhaqnati fi alqubl. Sikiliza maneno haya, bwana mkubwa huyu anasema katika hali ifuatayo. Abqarat anasema qad jaat ilayya imra'atun tashku min hikkati rahmi, anasema aliwahi kunijia mwanamama mmoja. Huyu mwanamama wakati amenijia, yeye alichofanya alikuwa ananishtakia akiwa na hikatu rahmi, kwa maana muwasho, tena muwasho ambao ulikuwa mkali mno katika sehemu ya kizazi chake.
Allah.
Yani huyu dada alikwenda kwa bwana mkubwa Abqarat, akafika akamhadithia na kumwambia ana tatizo la kuwa na muwasho katika sehemu ya kizazi min zaman, tena toka muda mrefu tu, hiyo hali imekuwa inajitokeza mara kwa mara.
Naam.
Na akasema katika mazingira kama, na huyu binti akasema, akamwambia Abqarat anna tilka alhikka, ya kwamba ile hikka kwa maana muwasho huo lam taskun qat, hakuna hata muda ambapo umemwacha, yani hautulii muwasho huo, yani inakuwa katika hali za namna kizazi kinawasha kieiwa.
Maanake muda wote mara kwa mara na
Angalia sasa kitu kilichokuwa kibaya, kizazi cha mwanamama kipo ndani, alafu kinatengeneza hika, kwa maana muwasho.
mwasho
Uwezo wa kusema unaweza kukuna huwezi.
hata mkune hawezi.
Sasa mazingira kama haya yanamfanya mtu kuwa na hali mbaya sana, kuwa na hali ambayo bila shaka inatishia amani katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza Abqarat anasema nini? Anasema fakhatara fi fikri, likapita wazo katika fikra zangu, anna fi rahmiha dudan, huyu mama huyu kwa simulizi hii na habari hii anayonihadithia, bila shaka katika kizazi chake kuna vijidudu, kwa maana bakteria wametawala hapo katika hali za namna hiyo. Anasema fa amartuha bilhaqnat fil qubul, bila shaka nikamwamrisha. Anasema nikatoa amri sasa ya kitaaluma. Hii amri ya kitaaluma nitakuwa siwezi kuisema kwa ufasaha, lakini moja katika hayo akasema paandaliwe moja katika kitu bilgamus, paandaliwe kitu kinachoitwa gamus, na ndio zawadi ambayo we gamus unakwenda kuipata biidhnillah siku ya Jumaa mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hii ndo suluhisho algamus.
Anasema baada ya hapo anasema falamma stamalat, alipotumia tu hiyo gamus, nini kilichotokea? Sikiliza maneno ya bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abqarat. Yeye anasema kharaja ma'aha dudun saghirun, basi kadhalika akatoka mdudu mdogo, yani mdudu huyo ambaye kwa maana bakteria hawa waliokaa katika kizazi walitoka kutumia katika zawadi ambaye inaitwa gamus, ambaye nitaitaja kwa lugha karibu saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda wewe ukawa unajua kwa lugha moja kati ya hizo lugha saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lugha saba.
Naam, gamus huyo. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake anasema wasakana tilka alhikatu biauni llahi ta'ala. Baada ya matumizi ya zawadi inaitwa gamus, na baada ya kuitumia dada huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kutoka kitu ambacho kinachoitwa adudu, kwa maana wale vijidudu vilivyokuwa katika kizazi cha huyu mwanamama, basi pale pale sakana tilka alhikka, basi ule muwasho ukatulia ukapoa kabisa biauni llahi subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa hapa ameeleza huyu bwana mkubwa katika hali za namna hiyo, idha ulija biilaji didani kana laysa baidan ani sawab, siku zote iwapo patatumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala zawadi inaitwa gamus, kwa sababu moja katika kazi yake ya msingi ni kuua baadhi ya bakteria na vijidudu hatari vinavyoshambulia afya ya mwanadamu na vinavyoshambulia uzuri wa maisha na afya ya mwanadamu. Akasema yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia zawadi ya gamus, bila shaka huyo hayuko mbali katika kufikia kuwa na afya nzuri, kuwa mwili uko sawasawa, na hapo sasa ndipo patakuwa na maandalizi yaliokuwa bora ya kuandaa kwenda kupata moja katika natija au makusudio ya ndoa ambayo ni kupatikana kwa watoto ambao watakuwa vizuri kiafya na kiakili na kimaarifa, kiasi ambacho baada ya sisi kuwa tumeondoka katika ardhi hii watabaki wakituombea dua na kwetu itabaki kuwa ni sadaka inayoendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Lakini kadhalika kuna mmoja katika wataalamu yeye anasema qala Balartus, huyu ni mmoja katika wataalamu wa taaluma hii, na hasa huyu yeye anapatikana katika ardhi ya Ujerumani. Bwana mkubwa huyu anasema jaat ilayya imra'atun fiha hikkatu rahmi wadaghdaghat fihi faalajnaha biilaji didan fakharaja min rahmiha fa'aratun wasakanat hikkatuha.
Allahu akbar.
Hii ni hatari sana. Unajua kuna baadhi ya watu katika vizazi vya kina mama wanafanya ni sehemu pa kuhifadhi pia sihiri, uchawi wao. Yani mtu ana uchawi, alafu uchawi huo anaenda kuhifadhi katika tumbo la mtu mwingine, yeye ndo anahifadhia uchawi wake.
Yaani hiyo Sheikh Yusuf Diwani amesema kwamba wapo baadhi ya wachawi wanafanya matumbo ya kina mama ndio masanduku au ndio makabati ya kuhifadhia uchawi wao.
Ni hatari sana. Sahihi ya kuhifadhia, sahihi kabisa. Msikilize bwana mkubwa Albalaritus, yeye anasemaje? Anasema jaat ilayya imra'atun, anasema alikuja kwangu mwanamke, fiha hikatu rahmi, yeye alikuwa na muwasho katika sehemu ya kizazi chake, wa daghdagha fihi, lakini kadhalika na vitu vinatembea tembea katika kizazi chake. Yalikuwa hivyo katika mazingira kama hayo. Basi kadhalika tukamnusuru kwa zawadi inayoitwa Algamus biidhnillah biilaji didan, kwa maana kwa zawadi maalum inaitwa Algamus. Fakharaja min rahmiha fa'ratun, basi katika kizazi chake kinachoshangaza alitoka panya. Tena panya huyo baada ya kutoka wasakanat hikatuha, baada ya hapo basi ule muwasho na kuwa vitu vinatembea, kuanzia hapo akawa salama, akawa vizuri, na akawa ni mtu anayemtamani mume wake wakati wowote kuwa salama. Na Allah baada ya hapo akajalia kizazi na watoto waliozaliwa baada ya hapo, kwanza walikuwa ni majinias kwa mujibu wa maelezo ya bwana mkubwa huyu, kwa maana walikuwa na akili sana, walikuwa na maarifa sana, lakini kadhalika walikuwa ni watoto wanaowajali sana wazazi wao. Kwa hiyo tunaona hapa kwa mujibu wa bwana mkubwa huyu anatueleza alitoka katika kizazi chake panya baada ya kuwa ametumia zawadi inaitwa gamus. Kwa mazingira kama haya, hata kwa wale ambao madhara yao pia yanatokana na nguvu za giza, kwa maana uchawi na vinavyotumiwa na wachawi, basi biidhnillah zawadi ya gamus pia ni mujarrab katika kumaliza mashakil hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sheikh.
Lakini kadhalika aywa,
Yalla. Nilikuwa nataka kuambia kitu hapo.
naam naam, طيب,
Unapo kwenye motion. Kuna kitu muhimu kidogo nilikuwa nakumbuka kuhusiana na swala la yule mama yule ambaye tumewahi kumsaidia pale Morogoro katika eneo moja inaitwa Kiguru Nyembe, unakumbuka pale?
صحيح صحيح صحيح,
Mama alikuwa tayari na yeye amekusha kuwa na shida, yani tumbo linamsumbua, lakini ameambiwa kizazi chake kwamba kimeharibika, inaonekana kwamba kizazi sio hakifai na anatakiwa akatolewe, isipokuwa akawa ni muoga tu, anaokopa na ameshaambiwa kwamba ukichelewa sana inawezekana ikawa hali ni mbaya zaidi. Lakini subhanallah, kumbe baada ya kupata msaada huu wa zawadi hii ambayo inaitwa Algamus iliweza kumsaidia yule mama baada ya kutumia ile hali aliyokuwa anaipata dhiki na shida iliweza kumuondoka, na mwisho wa siku akawa salama, na hata operation tena hakwenda na hakufanyiwa, akajikuta yuko salama. Kwa alipata msaada kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kutokana na hali iliyokuwa pale.
biidhnillah,
Ni hapo hapo Morogoro tu hapo katika eneo la Kiguru Nyembe.
Kiguru Nyembe, sahih.
Na
Naam, na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, Unajua, katika haya mambo kuna watu wanaingiziwa uchawi hapo hapo ili kupata madhara yaliokuwa makubwa. Hebu sikiliza huyu mama alivyopata madhara ambaye yaliokuwa makubwa kwa mujibu wa doktor bwana mkubwa Alfarsius. Naeleza watu Alfarsius. Huyu bwana mkubwa nenda kasome katika Tibbul Badil wa Mujizatul Ishtifa, Tibbul Badil linnisa, nenda ukurasa wa 166 utakuta habari hizo vizuri sana. Bwana mkubwa huyu anasema intafakha rahmu mra'atin intifakhan adhima. Kuna kizazi cha mwanamama mmoja kilivimba sana, kizazi kilitanuka sana, kikawa yani kizazi chake kimevimba tena uvimbaji wa hali ya juu. Hatta dhanna man raaha anna biha istisqa, mpaka wale ambao wanayemuona wakawa wanadhani labda ana maradhi ya figo au ini. Unajua kuna mtu mwingine akiwa na maradhi ya figo zimefeli, basi tumbo linakuwa kubwa sana au ini, tumbo linakuwa kubwa sana katika mazingira kama hayo. Famina sihri ma yaqtul, katika uchawi upo ambao unaua. Sasa sikiliza bwana mkubwa huu Alfarsius, yeye anasemaje? Anasema famatat, yule mwanamama akafa. Baada ya kufa, washuka an rahmiha, basi akapasuliwa yule mama katika kizazi chake. Fawajada fihi shay'u kashahmi, wakakuta kuna kitu kilivyo kama vile mafuta yaliyoganda, mafuta mgando, marutubatin maiyatin safra, wa pamoja na maji maji yenye asili ya rangi ya njano, wa shay'in kashair, na ndani yake kukawa kuna vitu kama unavyoona shairi ile ngano, yani jinsi ilivyokaa, yani katika hali za namna hiyo. Fawaznu ma kharaja min dhalik, basi kiwango cha kile kilichotoka katika tumbo la kizazi cha huyu mwanamama, fakana 87 sa'an, ikawa uzito wake ni saa zile pishi 87. Hebu tazama ukubwa wa hilo jambo. Waqad yatawalladu fi rahmi ahjarun, na katika kizazi chake kilikuwa kimezalisha mawe ncho kizazi. Waqad shahida bidhalika alustadhu Abqarat, ustadhu huyu al-Abqarat aliona mwenyewe kwa jicho lake, yani biainai rasihi, akaona mwenyewe kwa macho yake. Wa jamiu man ya'tamidu alayhi min al-atiba, na wengineo katika wale ambao walikuwa wakishughulika katika habari hizo miongoni mwa madaktari. Waqad alaja Abqarat imra'atun, bila shaka Abqarat naye biidhnillah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mwanamama fi sinni 60 sana, mwanamama akiwa na miaka 60. Sikiliza vizuri hapa. Abqarat alimnusuru mmoja katika kina mama akiwa mwenye umri wa miaka 60 kwa kutumia zawadi inayoitwa Algamos katika utaratibu na madhara haya ninayoyasema. Abqarat yeye alitumia taratibu hizi. Sikiliza. Waqad arada laha waj'un fi nawahi rahmi yushbihu waj'a at-talaq. Bila shaka huyu mwanamama ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 60, yeye alikuwa anapatwa na maumivu, lakini maumivu hayo yalikuwa yanajitokeza fi nawahi arrahmi, yani katika sehemu mbili za kizazi, kwa maana kulia na kushoto mwa kizazi chake, yalikuwa ni maumivu ambayo yanajitokeza mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Tena maumivu hayo yushbihu waj'a at-talaq, yanafanana na maumivu ya tumbo la mtu anapotaka kwenda kuharisha. Yalikuwa maumivu yanafanana hivyo, yani akitazama kama vile anataka kwenda kuharisha lakini hapati kitu, lakini tumbo linamuuma linamkata. Kumbe ni athari na hatari mbaya imekaa katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama katika hali ya aina moja au nyingine. Anasema waqad wada'at min rahmiha hajaran kabiran a'zaman, yani min baydati dajaj. Anasema na kadhalika vile vile palikuwa pamewekwa na wachawi pamoja na athari zao hawa wachawi katika tumbo la mwanamama, hasa katika kizazi chake pamewekwa nini? Hajaran kabiran, pamewekwa jiwe kubwa mno, a'dham min baydati dajaja, yani kadhalika likawa ni jiwe kubwa, ukubwa wake ni zaidi ya yai la kuku katika kizazi cha huyu mwanamama.
Allahu Akbar.
Yani wachawi namna wanavyofanya matendo yao, namna wanavyofanya katika matumbo ya kina mama. Subhanallah. Enyi dada zangu ambaye mnasikiliza sasa hivi, na enyi kaka zangu na baba zangu ambaye sasa hivi mko tayari mnafuatilia darsa hili, biidhnillah wanusuruni wake zenu na mjinusuru nanyi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Zawadi ya Algamus ni mujarrab sana kumaliza mashakil haya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema waqad wudi'at fi rahmiha hajaran kabira, hakuliwekwa katika kizazi chake je nini?
Jiwe kubwa kabisa, a'dham min baydati dajaj, likiwa hilo jiwe lina ukubwa zaidi ukifananisha na yai la kuku. Kama jinsi tulivyosema pia katika figo za wanadamu kuna watu wana alhasal kulyawi. Wataalamu wanasema vijiwe katika figo vinawezekana vikaanzia katika punje ya mchanga na ikafikia ukubwa wa mpira wa kitenesi.
Allahu akbar.
Subhanallah, inakwenda inakuwa
Inakuwa sasa hii ni hatari sana.
Allahu akbar.
Itapofika katika mazingira kama hayo inakuwa ni hatari katika maisha ya mtu huyo, na ndio maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, afya kwanza, mengine yanafata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kabisa. Naam,
Lakini kadhalika anasema wasakana dhalika alwaj'u, na yani maumivu hayo alidumu nayo au alikaa nayo sana mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 60, alikaa nayo maumivu hayo. Waalaja dhalika ilaju lhissi, lakini kadhalika bana mkubwa Abqarat alichokifanya ni kumnusuru na kumnasua na kumwondoshea madhara na hatari ya madhara hayo kupitia katika ilaju lhissi. Tukisema ilaju lhissi tunaikusudia gamus, kwa sababu ndio yenye uwezo wa kukatakata, kupasua pasua na kuvunjavunja na kuondosha athari na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa intifau huna bima yazruq fi kadhalika, vile vile na kupata manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuondosha athari na mashakili ya aina kadha wa kadha. Kwa hivyo wewe mwanamama ambaye maathari hizi zimetawala kwako, tuliyoyasema umeyaona au umeyasikia, basi jitihadi zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Jumamosi pale Bububu kwa Abiola biidhnillah, majira ni kuanzia asubuhi, upate zawadi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuna namba za simu utatajiwa hapa, utaelekezwa na utapiga katika namba hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaambiwa ni taratibu gani ambazo natakiwa wewe uzitimize kwa taratibu hizo ili uweze kupata zawadi hii ya Algamus biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mujibu wa maelezo yako yanaweza yakashauri kwamba maelezo haya ushauri wake inatakiwa utumie gamus, zawadi ya gamus biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mazingira ya hali ya aina gani, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah idha sanahat lana fursa, kiwa fursa itakuwa bado ipo siku ya kesho, tutakwenda kutazama fi nafkhi rahmi wa aryahihi, kwa mtu ambaye kizazi kishavimba sasa.
ndio.
Sasa gamusi inafanyaje? Materiali yake yapoje? Allah ameajalia anafanya nini ili huyu awe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim.
Naam.
Naam, shukrani sana Google Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Mpenzi msikilizaji, nadhani umepata faida kubwa sana sana kabisa hii darasa adhimu. Hiyo ndio science ndani ya Qur'an. Qur'ani haibabaishi wala haibakhtishi bakhtishi, ni vitu vya uhakika kabisa. Kumbuka hiyo ni siku ya Jumamosi. Jumamosi hii Allah tabaraka wa taala akitujalia, ndipo basi tutaweza kupata zawadi hii ya Algamusi. Sasa vipi unaweza ukapata utaratibu wake wa hii Algamusi? Basi mpigie Sheikh Yusuf wa Diwani moja kwa moja, na utampigia Sheikh Sabasibul Kubra mwamba wa miambani moja kwa moja, na kadhalika utampigia Mwarabu ili kuweza kupata utaratibu wa kujua namna gani unaweza ukapata hii Algamusi kwa mujibu wa sayansi ya Qur'an. Mpigie Sheikh Yusufu wa Diwani mwenyewe moja kwa moja baada tu ya kipindi hapa, mpigie kwa namba ya 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Mpigie Sheikh Yusuf wa Diwani kwa namba yake moja kwa moja, namba ya Sheikh Yusuf wa Diwani, daktari huyo. Mpigie kwa namba ya 0 7 1 2 31 6 2 2 2. Nairudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako, namba ya Sheikh Yusufu Diwani, namba ya Sheikh Yusufu Diwani, mpigie kwa namba hii 0 7 1 2 31 6 2 2 2, au waweza ukapiga namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa Miambani. Mpigie kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86, namba ya Sheikh Sabasib Al-Kubra.